Tuko na Dosa Dos Santos, shabiki wa Young Africans, kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kwa upande wa wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tutagusia kidogo safari ya Young Africans kuitafuta hatua ya robo finali. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu. Tumekutana tena leo.
Yes.
Weekend ilikuwa tamu, weekend ilikuwa simanzi. Yote kwa yote, Mungu ametufikisha Jumatatu, tunaendelea kuyachakata mambo yetu.
Tuanze kuitazama hapo jana ambao ni Jumapili, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa nyumbani, walikuwa wanazihitaji sana alama tatu dhidi ya Esperance de Tunis, lakini sare ya 2-2 ndio inaweza kupatikana pale na kuondoa matumaini ya mnyama Simba kwenda hatua ya robo finali. Uliushuhudia huo mchezo Dosa?
Nilikuwa uwanjani. Fantastic game. Hongera sana kwa Simba. Hakuna wa kunipiga. Hongera sana kwa watani wa jadi. Wanahabari, yes, Vizuri sana.
Unawapa hongera Simba.
Simba imetoka kwenye nyakati ngumu. Simba kwa mara ya kwanza imeandika historia ya kucheza mechi tatu back to back bila kupata pointi. Simba anakwenda kucheza mchezo wa nne wa CAF Champions League. Anakwenda kuondoka na alama moja. Simba kaondoka na alama moja na Esperance de Tunis, bingwa mara nne wa CAF Champions League. Sio kitu kirahisi. Na sio kila timu inaweza kufanya kila alichokifanya Simba jana. Binafsi nawapongeza wachezaji wa Simba, technical staff ya Simba, lakini pia uongozi wa klabu ya Simba umepambana kuhakikisha wameleta wachezaji kwa muda mfupi, wametoa upinzani mkubwa.
Dosa, unazungumzia na kuipongeza Simba ambayo ilienda dakika 45 za kwanza ikiwa inaongoza goli mbili, imerejea badala ya kwao kufanya mambo makubwa imeweza kufanyiwa comeback, chuma zikawa 2-2. Hongera yako kwa nini Dosa?
Simba kapata goli mbili dhidi ya Esperance de Tunis, bingwa mara nne CAF Champions League. Narudia tena, sio kitu kirahisi kwa timu yoyote kupata goli mbili kwa bingwa mtetezi au kwa bingwa wa CAF Champions League. Tumeona timu nyingine zinapata goli moja, lakini Simba ametuonyesha utofauti namna anavyopambana dakika 90. Kipindi cha kwanza kwake zilikuwa bora mno, amepata goli mbili. Kipindi cha pili Mwarabu anafanya mabadiliko, Mwarabu ana level scoreboard. Why Mwarabu ame level scoreboard? Ni kwa sababu mchezaji muhimu kwenye eneo muhimu Yusuf Kagoma alipata injury. Bila hivyo leo tusingezungumza ambao kwa tunazungumza. Wapo baadhi watu wanaamini kwamba kitendo cha Simba kuruhusu goli mbili ni kitendo cha udhaifu. No. Binafsi naamini Simba alikuwa bora kuliko Mwarabu.
Unaamini Simba
alikuwa bora kuliko Mwarabu
na akaruhusu kutoa sare akiwa nyumbani na ubora wake.
Na Mwarabu hakuamini. Mwarabu hakutarajia. Inawezekana Mwarabu alikuja kutafuta sare. Yes, ndio tabia za Waarabu. Lakini kwa namna performance ya Simba ilivyoonekana, no one. Hakuna mtu ambaye alitarajia ile. Nimeangalia uwezo wa goalkeeper wa Simba jana. Moja mchezaji ambaye alionyesha performance bora jana, goalkeeper. Kamwangalie Nickson Kibabage, ubora wake alioonyesha kwenye full back line kule. Lakini kamwangalie Yusuf Kagoma katikati ya uwanja, aliwapoteza Waarabu wote. Nenda kamwangalie gizo jipya anaitwa Gaie, si ndio? Kamwangalie gizo jipya kule namba 11, nani yule aliotoka Ivory Coast?
Unamzungumzia Oura.
Oura.
Seti Oura.
Yes. Kamwangalie Clatous Chota Chama. Hongera watani. Inawezekana matokeo hayakuwa rafiki kwao, ndio maana leo tunasahau ubora wa Simba siku ya jana. Lakini binafsi mpira na ufahamu kwa level ndogo, nimeamini Simba jana alikuwa bora kuliko Mwarabu.
Alikuwa bora.
Yes.
Safari ya Simba hadi afisa habari mwenyewe kaishiwa power. Wewe unasemaje Dosa?
Yes, it is over. It is over. Simba ameshamaliza mwendo. Na wasikae wakadanganyana kwamba michezo miwili wakipata alama 6 wanakuwa na 7 wanakwenda robo finali. No.
Mahesabu yote yanagoma.
Yes. Mimi ninachoamini, msemaji wa Simba, uongozi wa Simba watakwenda kukaa sehemu hii moja, wataambizana kuhusu na ligi kuu ya NBC, wataambizana kuhusu na kombe la shirikisho ambao ni CRDB Bank, lakini pia wataambizana kuhusu na ligi ya Muungano. Lakini kwenye CAF Champions League Simba it is over, wamemaliza mwendo.
Shughuli imeishia.
Yes. Wala kuna haja kuwapamba, hakuna haja hata kuwazungumzia sana. Kwenye CAF Champions League Simba amemaliza mwendo.
Baada ya mchezo hapo jana, tukio ambalo limegusa hisia za watu wengi ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kukutana na dhahama baada ya kutoka nje ya uwanja na kukutana na mashabiki wenye hasira kali, wenye uchungu na timu yao na kuanza kufanya kwao. Tukio hilo Dossa unalizungumziaje?
Ni tukio la hovyo, ni tukio la kinyama, ni tukio ambalo sio la kibinadamu wala sio la kiungwana. Binafsi kama mwanachama wa klabu ya Yanga, mdau wa mpira wa miguu Tanzania, na laani vikali. Na tumeliomba jeshi la polisi, wao ndio wenye dhamana wa kushikilia amani ya raia wetu, watende haki. Leo shabiki anapata nguvu ya kwenda kumdhuru mwenyekiti wa klabu. Mimi naamini mtu mwenye kuongoza taasisi kama ya Simba, mimi naamini mtu mwenye kuongoza taasisi kama ya Yanga anaongoza taasisi kubwa sana kwenye nchi hii. Wamemdharau mwenyekiti, wamemdhalilisha mwenyekiti, ila naamini jeshi la polisi, na mimi najua jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wengi ni watu wa Simba.
Wewe ndio unavyoamini?
Mimi ninavyoamini. Baadhi yao tunafahamiana, hili hawatoliacha, hili hawatolifumbia macho. Inauma kuona mwenyekiti ambaye msimu uliopita aliwapeleka Simba kwenye fainali ya CAF Confederation, mnakwenda kumdhalilisha, mnakwenda kumtukana. Salome, hii sio sawa. Ni lazima serikali kupitia jeshi la polisi litafute namna ya kuwakamata vijana wale wahuni. Lakini tujiulizeni, kwa nini Mangungu? Why Mangungu? Uongozi wa Simba umegawanyika kwenye partition mbili. Kuna mwenyekiti wa klabu na mwenyekiti wa bodi, si ndio? Kwa nini mnakwenda kumvamia mwenyekiti wa klabu hali ya kuwa mwenyekiti wa klabu huyo huyo akiingia kwenye kikao chao cha bodi anakuwa mjumbe kama Yusufu, anakuwa mjumbe kama Mchome, anakuwa mjumbe tu kama mnani Mzaramu. Mimi ningeona mashabiki wa Simba ni majasiri, wangekwenda kumvamia mzee Magori
mwenyewe.
Yes. Kwa sababu yeye ndio anaratibu shughuli za Simba. Yeye ndiyo anatembea na mafaili ya wachezaji. Lakini yeye ndiyo anapendekeza nani anafaa, nani hafai. Mashabiki wote waliofanya kitendo kile cha kihuni, sisi kama wana Yanga, sisi kama wadau wa mpira tunalaani vikali.
Dossa, kwa hili ambalo limetokea na ambalo linaendelea kutokea kwa upande wa Murtaza Mangungu, hebu tuanzie hapa. Lawama zimekuwa nyingi kwa upande wake kila Simba inapofanya vibaya. Maamuzi sahihi ya kuyafanya Murtaza Mangungu ni yapi ili aepukane na haya ambayo yanaendelea?
Mangungu ni kiongozi. Wana Simba kama wakiwa na shukrani wanatakiwa kumjengea sanamu sana mzee Mangungu.
Wana Simba wakiwa na shukrani
wanapaswa kumjengea sanamu mzee Mangungu akiwa kama mwenyekiti wa klabu. Miaka 100 imepita, timu imekwenda fainali ya kombe la shirikisho chini ya Mangungu, lakini umuone shabiki yoyote wa Simba akatoka mbele akamwambia Mangungu unafaa. Leo baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa kama dada zetu, yaani wao wakipata mwanaume mwenye hela wanakuambia hapana, sisi tunataka mwanaume mashine. Wakipata mwanaume mashine wanakuambia hapana, mpango wa mjini ni pesa. Hawaeleweki. Lakini mashabiki hawa hawa msimu uliopita ndio wakuwa wanahamasishana mashabiki wasinunue jezi wasiende uwanjani. Wapo. Rafiki yangu mmoja yupo. Rafiki yangu mmoja msimu wa nani Kabla hujaanza alihamasisha wana Simba wenzake wasiende uwanjani, wasinunue jezi.
Sasa hivi
Mangungu apepewe. Usicheke. Ni mambo ya kuumiza.
Hawajui wanataka nini.
Kama dada zetu wakipata mwanaume mwenye pesa na kuambia nataka mwanaume mashine. Wakipata mwanaume mashine na kuambia mchongo wa mjini ni sasampa tu. Ndio hao. Lakini kama mashabiki wa Simba baadhi yao wangekuwa wana akili timamu waliopewa na Mwenyezi Mungu, wangetoka mbele kumzungumzia Mangungu by positive yote, sababu ndio waliopeleka fainali wakiwa kama mashuhuda wa nchi. Leo Mangungu hafai, leo wanamvamia wanataka kumpiga, leo wanamtukana. Na mimi nakwambia kitu ambacho hukijui. Licha ya kuwa mwenyekiti Mangungu alikuwa ni mbunge mstaafu, lakini bado ana nafasi nyeti kwenye nchi. Waambie wasijaribu.
Wasimchokoze.
Wasijaribu. Yule mtu ni hatari. Yule mtu kajipanga, wasiguse ile sehemu. Bora wakagusane wenyewe kwa wenyewe, mashabiki kwa mashabiki. Lakini kwa ule mwamba wasiguse.
Wachane naye.
Watapotea.
Dossa, tugeukie upande wenu wa Young Africans. Mmetoa sare mkiwa nyumbani dhidi ya Ahly na pointi zenu mnazo 4, mnatamba nazo kama mnavyosema.
5.
Ni 5.
Yes.
Matumaini ya kwenda hatua ya robo finali yako namna gani?
Matumaini yapo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini lazima tukiri, kucheza na Mwarabu nyumbani kwake sio jambo dogo. Kucheza na Mwarabu nyumbani kwake sio kila timu inaweza. Ni lazima viongozi wa Yanga, ni lazima technical staff ya Yanga, wachezaji wa Yanga wakapambane. Tunaamini mtu aliyokuwa mbele yetu ndio mwenye ramani ya sisi kucheza robo finali. Tunaamini mtu anayeshikilia hatima yetu ni FAR Rabat. Nini kifanyike? Ni lazima tutengeneze umoja wenye nguvu. Ni lazima twende Morocco, na kesho tunaenda Morocco inshallah. Mkakati wetu ni kushinda dhidi ya FAR Rabat, sio kitu kirahisi. Tuambie wachezaji wao ndio wenye dhamana wa sisi kutupeleka robo finali. Wachezaji wetu wana kasumba, na kasumba ya wachezaji wetu mara nyingi tunaizungumzia Salome, wana tabia ya kukosa magoli. Juzi wakati namwangalia Max Nzengeli nafasi aliyopata nikasema yes, hii ndio kwa nafasi ya sisi kutupeleka robo finali.
Nafasi ya dhahabu.
Yes. Kaangalia ile mechi, National katengeneza nafasi mbili. Nafasi ya kwanza alifanya clearance nani? Mwamnyeto. Nafasi ya pili wameweka kamba. Sisi tunaweza tukapata hata nafasi nne dhidi ya Mwarabu, lakini tunashinda goli hili moja. Na hiko ndio kitu kinaonyesha kule Cairo, Misri. Kwa hiyo kama wachezaji wetu wakiamua kuzitumia nafasi kwa 90%, sisi tunakwenda robo finali. Tarehe 7 mwezi wa pili sisi tutakuwa tuko wapi? Robo finali. Tarehe 14 ni mechi ya mwisho tunacheza na JS Kabylie nyumbani. Na hili lichukueni. Tutakapokuwa tumemfunga FAR Rabat, tumeokota alama moja dhidi ya FAR Rabat, tunamuomba injinia ili akalichukue mechi aitoe kule Zanzibar, tuletee Benjamin Mkapa watu 60,000.
Ndio maombi yako sasa.
Watu 60,000 tutawaalika na wale wengine ambao wamekosa nafasi ya kwenda robo finali, tuje tushereke pamoja kama nchi.
Waje wapate raha ya kwenda robo finali msimu.
Yes. Ndio mtetezi alobaki. Hakuna mwingine.
Waoni Azam? Waoni Simba?
CAF Champions League.
Okay. Nilizania kimataifa.
CAF Champions League tumebaki kama baba msimu huu. Kwa hiyo kama tukifanikiwa tumempiga FAR Rabat pap, salamu zinamfikia injinia na tuletea mechi Benjamin Mkapa. Alafu tunamwambia usiweke bure. Sababu tunajua baadhi ya mashabiki wamezoea sana bure. Usiweke bure. Kiingilio 10,000 10,000 daraja zote. 60,000 pale tunajazana.
Ni kwenda kusherehekea kwenda hatua robo finali.
Kabla Mwarabu hajaingia, tunamuomba yule meneja wa uwanja kwenye ile TV ya uwanja aweke ile mechi ya Belouizdad na Yanga, ile mtu anakufa goli 4 pale.
Ili ifanyeje?
Ili Mwarabu ajue Mwarabu mwenzake alikufa hapa chuma 4.
Watu wale robo finali. Lakini hii lazima wachezaji wakaze misuli mechi ya wapi? Ya FAR Rabat. Tukipoteza kule tutatafuta calculator. Tutamwombea tuungane dua na sala, tumuombee sijui nani. Ili haya yasitokee, ni lazima FAR Rabat tumuonyeshe kwamba sisi ni wakubwa East Africa Mashariki na Kati.
Asante Dossa.
Asante sana.
Hawa wadudu wananitoa kwenye reli.
Tuko sako kwa baba.